Sifuna, piga nduru ya Mheshimiwa Sifuna. Hey!
Asante sana Jomvu oye, Mombasa oye. Kwanza mama zangu, nataka nichukue fursa hii niombe msamaha, tumefika kama tumechelewa, lakini ilikuwa ni lazima nipite hapa niweze kuwasalimu, si namna hiyo? Mimi ndio Sifuna, kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mimi bado ndio katibu mkuu wa chama cha ODM na seneta wa kaunti ya Nairobi, mtetezi wa wananchi wa kawaida, si ndio? Leo nimefika hapa nishuhudie kutolewa hati miliki kwa wakaazi wa hapa ambao wamengoja muda mrefu sana ili waweze kupata hati hizo miliki. Mbunge wenu hapa Mheshimiwa Badi ananiambia mtapata hati miliki kama 500 leo, lakini bado kuna maeneo zaidi ya 32 ambayo bado mnasubiri muweze kupata hati miliki. Mimi nataka niseme nilikuwa Mombasa na viongozi hao wa chama kwa ajili ya kuandaa hafla ya kusherekea miaka 20 tangu chama cha ODM kianzishwe. Na ninakumbuka mwaka wa 2005 Mheshimiwa Hassan Joho, mimi nilikuwa namaliza mwaka wa 4 pale chuo kikuu pale Nairobi. Najiuliza leo wakati ambapo tuna celebrate miaka 20, ni nini kilichovutia wakazi wa pwani na vijana kama kina Sifuna mwaka 2005 kujiunga na chama cha ODM? Ilikuwa ni kwa sababu chama cha ODM kilituambia wakati huo ya kwamba sisi ama nyinyi kama waanzilishi wa chama ndio mtakuwa watetezi wa wanyonge, ndio mtasimamia haki za wananchi, ndio mtapigania wapwani waweze kupata hati miliki za shamba, si ndio? Kwa hivyo hata wakati ambapo tunaandaa hii celebration ya miaka 20, nataka sote tukubaliane kwamba lazima tukumbuke ni nini ilikuwa karibu sana mheshimiwa, ni nini ilikuwa msingi wa chama cha ODM, na ilikuwa ni kupigania wananchi wa kawaida. Kwa hivyo tukiwa hapa, waheshimiwa wote wa ODM, kile kitu ambacho nataka kusema, asante sana. Karibu Simba, karibu Simba. Tukiwa hapa, nataka niwaambie wafuasi wa chama cha ODM kwamba chama cha ODM kina wafuasi zaidi ya milioni 5. Haitarajiwi kwamba tutakubaliana kwa kila kitu ama tutaona jambo kwa mtazamo mmoja. Kila mtu ana yake. Kuna mbunge ametoka hapa, rafiki yangu, yeye anaongea mambo yake na Ruto. Mimi hiyo mambo yake mimi sijui, mimi niko na yangu. Mimi nasema chama cha ODM kikijiandaa vizuri, 2027 tunaweza kutoa rais. Na hata huyu Joho anaweza, kwani hawezi? Mimi nataka chama cha ODM kichukue uongozi, na tumechoka kungojea kama vijana. Mwisho kabisa, hata kama tuna mtazamo tofauti tofauti, kitu ambacho nataka kuomba ni kwamba lazima kuwe na heshima kwa viongozi wa chama. Mimi kama katibu mkuu wa chama nina wabosi watatu peke yake. Wakati Joho alikuwa deputy wa Raila na Oparanya deputy wa Raila na baba mwenyewe, wao walikuwa ni wadosi wangu, nawaonyesha heshima. Saa hii niko na wadosi wanne. Kuna Joho, kuna baba mwenyewe, alafu kuna deputy party leader yuko hapa, governor wa Mombasa Abdul Swamad, kuna Osotsi na kuna governor wa Kisii anaitwa nani? Simba Arati, si ndio? Tunataka wale viongozi wengine wote ambao wako ndani ya chama waonyeshe heshima kwa huyu deputy party leader, jinsi ambavyo mimi naonyesha heshima kwa deputy party leader. Haiwezekani. Haiwezekani. Nimesikia tetesi hapa, kuna watu ambao wamekalia viti vya chama walichaguliwa kwa ajili ya jasho ya nyinyi wafuasi wa chama cha ODM, lakini kila siku wakisimama ni kumsuta huyu gavana ambaye ni bosi wao ndani ya chama. Tumekubaliana na viongozi wa chama hapa Mombasa, wale watu ambao wanaonyesha madharau, wanaonyesha kiburi, wanaonyesha kejeli kwa Abdul Swamad, muwatume kule Nairobi, tutapambana nao wakiwa huko. Na mimi pia kama unajua uko chini yangu kwa chama, pia mimi unionyeshe heshima. Otherwise tunaonana mundu kwa mundu. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, sauti ya SG hiyo. Na sauti ya SG amesema.